Baada ya mvua za msimu kupungua, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ameanza ziara ya kutembelea maeneo yote ya mkoa huo kwa ajili ya kuangalia maeneo yenye matatizo ya kimiundombinu yaliyosababishwa na mvua kubwa. Akiwa katika kata ya Msongola, Chanika na Zingiziwa, amebaini uharibifu wa miundombinu ya barabara iliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, huku akieleza kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam hakuna mafuriko bali kuna baadhi ya nyumba zimejengwa katika makazi ya maji.
Mara baada ya mvua kupungua, ni mguu kwa mguu kuangalia kila pahala penye matatizo ya kimiundombinu iliyosababishwa na mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi, Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, unaweza ukaruhusu fedha zije hapa wakati huu wa mvua, ikaja milioni 200 na kwa usanii ikatumika milioni 30, halafu mvua ikasomba milioni 30, halafu wakati wa kutathmini hasara ikaja kwa haraka kwamba pesa iliyopotea hapa ni milioni 200. Si mnaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho sipokuwa makini na wahuni ni kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ndio kipindi nyeti cha kaa macho na wahuni. Ukiruhusu muhuni atokee hapo, maana yake atakwambia kivuko kimesombwa na mvua na tulijenga kwa milioni 200. Kumbe kivuko kilichosombwa na mvua kilikuwa ni cha milioni 30. Tayari milioni 170 mtazilipa wananchi. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo kipindi hiki ambacho mvua bado zinaendelea kunyesha, ila wataalamu hawa wakiwemo wakuu wa wilaya watakuwa kila mara wanapokea taarifa kutoka kwa wenyeviti wa mitaa ili kujua maeneo yale sensitive kabisa ambayo yanaweza kuhamisha kabisa shughuli kati ya mtaa mmoja na mtaa mwingine. Na tukifanya namna hiyo ndio tutaweza sasa baadaye kuja kutengeneza vivuko vyetu, kutengeneza barabara zetu katika njia iliyo bora. Mwenyekiti, umesema hapa kwamba barabara hii ambayo leo tulitaka tumeshindwa kupita ilisembuliwa, lakini leo imekwisha. Sasa msembuaji alilipwa shingapi na mvua imesomba shingapi? Kwa hayo sitaki kuyaingia, lakini ninachotaka kukifanya ni kwamba wakati huu wa mvua tusiende haraka sana kuikarabati miundombinu kwa muda mfupi mfupi. Ikiwezekana tuwe na mipango mizuri ya kukarabati miundombinu ya kudumu. Lakini jambo jingine la muhimu wakati huu inaendelea mvua, juzi kuna upande wa Kinondoni mtoto mmoja alisombwa wa darasa la pili la kwanza nadhani, ambayo lakini ilisababishwa wakati fulani na kujisahau kwa mzazi, na wengine wanapiga na picha kwamba kuna mafuriko makubwa Dar es Salaam. Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha baadhi ya maeneo. Maji kuwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Selander Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa. Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji haya, hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa. Wapo wananchi wameandika zinauzwa, zina umeme na maji ya kutosha yanapitia mpaka madirishani.
Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania kwamba mafuriko, maana ya mafuriko kweli, kama hapa mimi nilipo kwenye shule hii hapa, maji yakija kujaa hapa juu, kwa kweli hayo ni mafuriko. Maana yake atakuwa yamepitiliza kutoka ukanda wa juu mpaka ukanda wa chini. Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani. Rais Samia oye! Kwa hiyo nimeona niwaeleze haya ndugu zangu, ndio maana mnakuta sihangaiki kusema ondokeni huku tunabomoa nyumba. Hapana, huu ni muda wa haki na demokrasia. Kama demokrasia inakutuma ukamchague kiongozi unayemtaka, pia demokrasia ilikutuma ukajinunulia kiwanja mahali unapopataka. Na demokrasia hiyo hiyo iamue ulale na maji au uyapishe maji.
Ile barabara majuzi kati hapa ilichongwa, ilifanywa leveling, lakini mvua ilivyonyesha tu imeisha, ndio hali ulioikuta pale. Lakini mkuu wangu wa mkoa, ningekuomba jambo lingine. Ile barabara mvua ikiendelea kunyesha itakatika kabisa. Kuna eneo liko pale nyuma, ukitoka Mvuti ukisogea mbele kidogo, kuna eneo liko pale ambalo limechimbika, ukiangalia hivi wewe utaogopa kusogea kuangalia chini. Na bado mvua ikinyesha maji yanaendelea kule ile handaki, manake barabara ile inaendelea kulika. Ukipita pale ukapaona, yawezekana vile vile ukashikwa na huruma, kwa sababu wewe ndo mkuu wetu wa mkoa. Ukasema sasa ngoja tuondolee adha hii, angalau watoto wafike shuleni, lakini hapo mbele tuna gereza. Na hilo gereza hapo kila siku kuna watu, kuna magari ya serikali yanapita kwenda huko, na watu wengine ambao wanaishi maeneo haya yote wanaotegemea hii njia kwa ajili ya uchumi wao. Kwa mkuu wetu wa mkoa, mimi naamini kwa maneno haya ninayoyasema hapa, wewe ni nakuamini sana, kwa sababu ukisema unatenda.
Hata hivyo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imeendelea kutoa tahadhari kwa mamlaka za jiji, wilaya kuchukua hatua kutokana na uwepo wa mvua kubwa.
Mamlaka za miji na wilaya, athari ambayo tunaibainisha ni pamoja na kwamba vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko, hali inayoweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Hivyo ushauri unaotolewa ni kwa mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.